Na maeneo ya milimani, mazao mbalimbali yanakubali. Kuna maeneo ya mabonde, kilimo cha mpunga kinakubali. Kuna maeneo ambayo kidogo yana ukame, alizeti, hata pamba, mazao mbalimbali yanakubali. Matunda ya Korogwe ni matunda mazuri. Mombo hii pamoja na kwamba iko katika maeneo yanayopatikana matunda, maeneo ambayo kilimo cha mpunga kinaweza kikashamiri, lakini hatuna kiwanda cha matunda, hatuna utaratibu wowote wa kuhakikisha mabonde haya ambayo yanaweza yakastawisha mpunga, kwamba miradi hiyo inakamilika na inafanya kazi ya kuzalisha mpunga na kuwa na viwanda sio tu vya kukoboa mpunga, lakini vya kuweza kuupaki mpunga kwenye vifurushi mbalimbali. Mombo ni mji wa zamani. Mombo ulistahili kuwa town council au mji mdogo, lakini mpaka hivi sasa bado hilo halijafanyika. Ukitoa barabara kuu, barabara za Mombo zinasikitisha. Mradi wa kuwapatia ndugu zangu wa Mombo maji safi na salama mpaka sasa ni kitendawili. Ndugu zangu, na waomba kura zenu tuweze kuenzi rasilimali iliyoko Mombo, tuweze kuitumia rasilimali na mali ya asili iliyoko Korogwe ili tuweze kuboresha maisha ya wananchi wa Korogwe. Leo hii ndugu zangu, vijana wa Korogwe, vijana wa Mombo, mmekuja na msamiati mpya. Mnasema vyuma vimefanya nini? Vyuma vimekaza. Kwa hiyo ndugu zangu, mwenye grisi ya kulegeza vyuma vilivyokaza, pakawa na mzunguko wa fedha, biashara ikatoka, si mwingine bali ni Profesa Ibrahim Haruna Lipumba na sera za haki sawa na furaha kwa wananchi wote.